Ndugu yangu, nimekuita huku mimi na wewe ndo tuongee tukubaliane. Wewe swala la kaka wewe unalionaje?
Ndugu yangu, kwa upande wangu swala kaka ni zuri. Kwa sababu kwanza tunapiga hela ndugu yangu. Umeona zile plani tulizopewa hapa mjini, tunapiga hela na tunawashinda tuliokuta hapa mjini. Zile plani ziko vizuri.
Lakini Adela, wewe uogopi? Una mashaka yoyote?
Konso nawe sasa unaogopa kitu gani? Sterling kaka, kubwa la madui kaka, wewe unaogopa kitu gani?
Kama hapo Sterling kaka, kubwa la maadui yeye. Mimi kwangu sina shida, mimi nilikuwa na wasiwasi tu kidogo. Nasema hapa nisife mwenyewe nacho rohoni, nikuite ndugu yangu pembeni tuongee. Kama tunaingia yote miguu yote miwili tuingie. Kama kimguu kimoja ndani kingine nje, ndio hivyo.
Wewe usijali bwana. Wewe kubwa la madui kaka, kwa hiyo mchongo kama kawaida. Hamna kupoa shoga yangu.
Adela. Kwenye swala la hela hapo, kwenye swala la njuluku.
La hankala. Hankala. Ai wewe, mimi sitaki utani kwenye hankala shoga yangu. Sitaki utani.
Hapana. Yaani kwanza nasubiri. Yaani sielewi hata, yaani sielewi, natamani hata sasa hivi niambiwe haya jamani, mchongo wenyewe ndio huu, nianze kupata hela.
Ndio unaanza.
Kuna mtu namfikiria kwenye nikishazipata. Niko za hivi tu.
Sasa mambo si ndo hayo.
Za hivi tu. Za hivi tu.
Kwanza shepu unayo shoga yangu.
Za hivi tu. Imeongezeka eh?
Shepu ipo.
Na hapa sijapata hela vizuri.
Upo.
Chongo kitiki.
Bala, mwenzio unaniona?
Bosi mimi.
Au mimi nipoje? Au silipi?
Mambo si mambo ndugu yangu.
Kumbe wote tuna vishepu.
Waje majirani. Sasa hivi twende tukaongee naye vizuri huyo kaka. Tuongee naye vizuri, tuzidi kumshawishi ili asicheleweshe.
Tumshawishi.
Tuambie tu haraka haraka hela hivyo yani. Mjini kuzuri, wale walikuwa wanasema sijui mupe mulu, hakuna cha mupe muluke.
Wewe.
Mbona sisi hatujarukwa? Hela zimetufuata mpaka nyumbani shoga yangu. Kusoma hatujasoma na hela tunakamata.
Wacha we.
Nasubiria.
Sasa dili ni hilo tu, tukimbie faster faster tukaongee na bwana mkubwa, mambo yaende.
Tumpikie na kitu anachokipenda.
Eti
Yani tunajifanya leo ile kaka sijui nini, kaka sijui nini.
kaka.
Nitamfutia hata viatu anavivaa leo. Wewe twende.
Twende.
Pambana.
Unajua sister nini? Katika eneo hili nimekuona si chini ya mara 10.
Yaani kaka wewe unapenda kuzunguka jamani. Kumuona chini ya mara 10 kawaida hiyo, binadamu nyinyi mnakaa mtaani mmoja msionane kwa nini kaka? Nyosha maelezo, mwambie ulichosimamishia hapa, miguu inaingia tumboni.
Sawa, ingawa nasikia aibu upande wangu, lakini hii ni nafasi yangu pekee ya pekee kupata kukuambia maneno haya. Kila ninapokuona moyo wangu uenda kasi sana mithili ya biti ya singeli.
Ha?
Nadiriki kwamba kukwambia nakupenda. Nahitaji uingie katika maisha yangu. Nahitaji uwe mke wangu.
Yaani wewe unanipenda mimi. Hivi Konso unamuelewa huyu?
Adela, Adela. Tulia basi na wewe. Mbona una haraka namna hiyo? Kaka watu hajamaliza kushusha mistari, wewe tena ndo ushaanza kuleta mambo yako meusi hapo. Kaka, endelea babu kushusha mistari. Endelea. Pale ulipoishia endeleza pale pale.
Dada, nataka uwe mke wangu, uwe mama watoto wangu. Mwenzako nakupenda kweli, ni nini?
We.
Kila mwenzako ninavyokuona katika kita hichi, moyo wangu mimi nachanganyikiwa.
Yaani wewe mume wangu mimi. Hicho kitu hakiwezekani, sahau kabisa.
Adela.
Sio Adela ndo utulie we Konso, unapenda sana kurahisisha mambo.
Adela unanitia aibu. Adela upo mjini, haupo kijijini. Yule wa kule mlishamalizana kanisani. Wewe sasa hivi uko mjini huku. Fanya maisha yako. Kaka watu mzuri, kaka watu handsome, muangalie kava yake, nguo yake ya njano, nakwambia kaka ana uchebe. Unashindwa kuchangamka kaka mzuri namna hii au kaka? Kama vipi badilisha tu majeshi, maana naona mambo yashakuwa mengi hapa.
Unajua dada nini? Moyo ukishapenda sehemu moja mpaka uje kubadilika unakuwa ni tatizo.
Kaka moyo huo achana na huo moyo wako. Mimi nina moyo wangu na mimi. Au unaona mimi sio binadamu? Wewe unaongeaje kwanza una mtongozaji wewe na mimi nimesimama tu hapa hapa.
Ndio maana nikatangulia kwa kusema kwamba namhitaji pembeni.
Kwanza au mimi sina hicho unachokitaka kwangu. Sina.
Konso, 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 hebu jishikilie, jishikilie.
Nipo vizuri. Kujishikilia siwezi. Nikianguka.
Ha!
Nikianguka.
Sasa ndo tabia gani kumgeukia kaka watu na mgeukia geukia matako ndo nini?
Basi. Nilikuwa nakutania kakangu. Ila naona Labda ndugu yangu anaogopa kwa sababu mimi ananijua mdogo wake lopolopo, ndugu yake mimi lopolopo, yani sina kaba. Ngoja tu niwapishe kidogo muongee, eh? Adela, usinizalilishe basi, eh? Sawa. Bye kaka Handsome.
Haya.
Adela, changamka kidogo basi ndugu yangu.
Kwa hiyo ndugu yako mcheshi.
Ni mcheshi tu hivyo hivyo kama unavyomuona.
Kwa hiyo unafikiriaje swala langu?
Lakini kakaangu, unajua ya mazingira tuliopo sio mazingira sahihi. Alafu mimi naishi na kakaangu. Kakaangu ni mkorofi sana. Yaani akitukuta tupo mazingira haya, hawezi kunielewa. Kwani unaishi wapi?
Mimi nakaa mitaa hapa nyuma tu, hata sio mbali na hapo tuliposimamia.
Basi sawa, kama sio mbali.
Naam.
Wewe unaonaje kama tukaenda kuongelea huko kwako huko? Twende basi tukaongelea huko kwako, maana hapa barabarani mimi hata sijaelewa kiukweli.
Itakuwa ni vizuri. Si pia hujala?
Sijala, hapa nipo na njaa.
Nitakuandalia chakula kizuri sana.
Haya, twende.
Karibu Adela.
Asante sana mpenzi.
Hapa ndo nyumbani, jisikie kama kwako vile.
Asante.
Halafu tupo njiani hujaniambia mpaka sasa hivi nikupikie chakula cha aina gani au umesahau nilichokwambia?
Usijali baby. Yaani leo nilikuja tu nipajue hapa nyumbani. Alafu nitakuja siku nyingine utanipikia chakula kizuri sana.
Kivipi tena? Wakati tupo kule umesema kabisa tunafika nyumbani, tunakaa, tunazungumza, tunajenga mawili matatu. Karibu na nyumbani.
Hapana, hapana baby, hapana. Yaani leo nilikuja tu nipajue hapa nyumbani, kila kitu kiende sawa, lakini mpenzi wangu, mimi nilikuwa na ombi moja. Nilikuwa naomba mpenzi wangu usije ukanisaliti na wadada wa mjini.
Oa, babu vipi babu? Mbona kama hivyo unaishikaje babu? Alafu sikujui wewe, alafu upo mazingira ya kwangu nini, upo mtaani kwangu, alafu unaishikaje babu? Hebu puta babu. Eh?
Mume wangu.
Wewe mume wako?
Mume wangu, naomba unisamehe mume wangu. Huyu mwenyewe ndo alikuwa ananilazimisha, mimi nilikuwa sitaki, ananilazimisha, ananiambia tuingie ndani. Mume wangu, mimi sijafanya makusudi.
Huyu Adela.
Naomba unisamehe.
Adela mbona unanisingizia? Tumeingia ndani muda gani Adela? Mimi nimekulazimisha tena? Ah, naongopa blaza, naongopa. Ndo kwanza nimefika sasa hivi, angalia hata sijaingia ndani blaza.
Umesikia nilichokisema mimi nani? Mimi nani?
Mume wake shemeji.
Kwa hiyo wewe unachukua wake za watu, unakuja kuingiza mundani kwako, unafanya ufiloso, si ndio?
Hamna blaza.
Wewe unachukuliaje sisi wengine mambo mbombo, sio?
Sikilize blaza, ndo kwanza mimi nimefika sasa hivi hapa.
Wewe usiniambie mimi nikusikilize ujue wewe. Wewe kwa nini umekuja kwa pumbavu?
Mume wangu, hamna, mimi sijafanya chochote, ni yaani wewe unanilazimisha.
Wewe umemuaga mdogo wako unakuja dukani. Huko ndo dukani.
Hapana mume wangu, ni yeye, mimi sijafanya chochote.
Oya, hili duka mwanangu unauza nini ndani?
Hamna blaza, hamna.
Wewe unachukuliaje?
Hamna.
Wewe, nyumbani, nyumbani.
Blaza.
Umesikia nakwambia? Yaani mimi nina wiki tatu na kufuatilia ng'adu kwa ng'adu. Alafu sometime moja ndo sisi wanajeshi tunaonekana si wakorofi.
Hamna blaza, ndo kwanza mimi nimejuana naye leo leo blaza.
Umeshanielewa vizuri? Sasa mimi nakupeleka jeshini, wewe unasemaje?
Ish. Blaza kumbe wewe mjeda.
Yaani unaenda kula squash, unaenda kula push up, unaenda kula kila aina ya matatizo. Yaani mimi kila siku ana yule sergeant nani yule Sergeant John ananiambia punguza roho mbaya, punguza roho mbaya. Mimi nina roho mbaya kishenzi afu nishaenda kazi. Yaani oya, vitani nishaua zaidi ya watu hata milioni 50. Unaona mkono? Sasa kimbia kama unaweza. Nimekuachia. Kimbia. Kimbia, unaweza? Kaa chini, kaa chini. Wewe unachukuliaje mimi poa eh? Yaani wake za watu watamu kama vile hapo unajichukulia unawaweza au sio?
Hamna blaza, hamna blaza, hamna blaza.
Hapo watu kama nyendo tu sometime moja sio.
Blaza simu yangu hiyo blaza.
Kaa vizuri kwanza. Sasa simu yako nikufanyaje? Nakuonea. Nakuonea. Mke na simu kipi kitamu? Mke na simu kipi kitamu? Kama nyinyi ndio watu tena sasa.
Blaza, kuna hela huko.
Nyanyuka, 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 nyanyuka. Sikiza nikwambie mwanangu. Mimi nitakufanyia roho mbaya afu nitakujazia watu timbwili mtaani hapa kila mmoja atafunga mdomo. Nashindwa. Kaa chini, kaa chini. Oya. Afu viangalie vikalio vidogo kama visponge au sio?
Hamna blaza.
Wewe usinichukulie mimi poa, mimi nina roho mbaya. Mimi nimekwambia mimi afande, alafu mimi poti mkubwa. Wewe unajua mimi natoka wapi? Oya. Nikiamua na kurudia. Nimekuonea.
Ngoja nione hapana, chukua, chukua tu, chukua, chukua.
Nikurudishie vitu vyako. Nikurudishie vitu vyako.
Ndani kuna vitu. Ndani kuna vitu.
Uona mafuta ndani huko.